Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu wetu ni mwaminifu. Tunaendelea na semina yetu ambayo Mungu ametupa neema kuwepo tena katika kijiji hichi cha Mtitu, kwenye huu mtaa wa Lugalo, viwanja vya Godown, mahali ambapo Mungu ameamua kuijenga madhabahu yake muda wa siku 8. Lihimidiwe na litukuzwe jina lake, kwa kuwa ameendelea kutupa neema na rehema ya kuendelea tena kupata uzima na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu wetu ni mwaminifu. Tulianza ile siku ya Jumapili, lakini pia tumekuwa tukitembea na kichwa chenye somo lenye kichwa kinachosema nguvu ya kifungo cha asili ya kuzaliwa kwa mtu. Kwa hiyo tukasema kifungo ni kitu chochote kinachoweza kumzuilia au kumkwamisha mtu na kumtafutia aina fulani ya maisha na kumweka mahali fulani asipopataka, lakini anajikuta yupo kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulijifunza kwa mapana kabisa, tukasema hichi kifungo cha asili chenyewe huwa kinatenda kazi kwa siri kubwa sana na huwa kinalazimisha ukifatishe matakwa yake. Lakini tena tukasema ulimwengu wa roho ni serikali kamili. Ulimwengu wa roho ni serikali kamili. Ili uweze kukishinda unahitaji kupata maarifa, unahitaji kuwa mwombaji, unahitaji kuwa hodari katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuwa hodari ni vizuri ukiwa unahudhuria semina, mafundisho, kusoma neno la Mungu. Hata nikakwambia unapoweza kusikiliza hata vyombo vya habari. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu amejifunua mahali pengi. Ndio maana anasema siku za mwisho hakuna ile siku Yesu atakayekuja atasema hakuwahi kumsikia Yesu. Sio kweli. Hakuna asiyemsikia nani? Yesu, isipokuwa ni sisi wenyewe tunashindwa kukubaliana naye. Kwa hiyo tuliona namna ambavyo hichi kifungo cha asili kinavyofanya kazi. Tulisema chenyewe huwa kinainuliwa au kinaasisiwa, kinajengwa kupitia misingi ya kifamilia, kupitia zile nguzo 4 za upande wa baba na ule upande wa mama, ambao tunasema wao huwa wanaita mizimu, kupitia madhabahu za kifamilia. Nikakwambia kila familia ina madhabahu zake. Jana tuliangalia tukasema hichi kifungo cha asili cha kuzaliwa kwa mtu, anasema huwa kinafanya kazi kwa makini sana na kwa makini ya hali ya juu kupitia kitu kinachoitwa urithi au kurithishwa. Nikakwambia huwezi kurithi chochote isipokuwa huyu anayekurithisha lazima anakuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata nasi tunaitwa warithi pamoja na Kristo, kwa sababu yeye alisha kufa kwa ajili yetu. Ndio maana akasema kwamba sisi tukimkubali yeye tutafanya zaidi ya ambayo ameyafanya. Kwa hiyo tumerithi kutoka kwake hizo nguvu, hizo kazi tuzifanyazo, sote tumerithi kutoka kwa nani? Kwa yeye Yesu. Ndio maana anasema yeye ndio njia ya uzima na nini na kweli. Lakini nikakwambia huku duniani kuna ulimwengu mbili, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, lakini kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Kuna Mungu mmoja tu, lakini kuna Mungu adui, kuna miungu wa pili, yani wa pili ni shetani. Lakini huyu shetani amejigawanya katika vipande vipande au katika taasisi zake nyingi, lakini ni yeye mmoja. Nikakwambia shetani huwa anatenda kazi kwa siri. Anaweza akatum shetani huyu mmoja akawafunga watu 10, lakini kupitia madhabahu zake tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia urithi unaweza ukatokana na jina. Urithi unaweza ukatokana kupitia agano la damu. Unaweza usirithi nguo, lakini umerithi kutokana na agano la nini? La damu. Nikakwambia ile kwamba unaitwa wewe Muhehe, kuna namna ambavyo sisi Wahehe yupo mzaliwa wa kwanza aliyotuasisi. Kwa hiyo kama aliingia maagano fulani, lazima na wewe unaweza ukajikuta unatembea kwenye lile agano. Ndio maana nakwambia sifa ya Muhehe mojawapo ni mtu mwenye hasira. Hii inatokana na waliomuasisi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri kuna kabila linaloongoza kujiua huku Tanzania kama sio Wahehe? Kwa kweli ni sisi. Kwa hiyo hii inatokana na kile kifungo. Kwa hiyo nikakwambia namna utakavyozidi kuendelea kuwa hodari, kwa sababu ile level ya hichi kifungo ni level ya wafalme. Huyu ambaye alifungua mlango wa mauti wa kujinyonga ni mtawala alikuwa. Kwa hiyo huyu ni mfalme. Nikakwambia ni serikali kamili. Kwa hiyo pindi unapookoka unapanda viwango hata viwango. Kwa hiyo utakavyofika level ya wafalme, Roho Mtakatifu lazima atakufunulia siri juu ya wafalme. Bwana, unajua huyu mfalme wenu alijiua. Kwa hiyo ili uweze kupambana na mfalme, kwa sababu kila eneo lina mtawala wake. Kama unavyoona hapa kuna mwenyekiti wa kijiji, kwenye ulimwengu wa roho pia yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unakuta kuna mtawala anaweza katawala eneo, anaweza katawala mkoa, anaweza katawala mtaa, anaweza katawala kijiji, anaweza katawala familia, anaweza katawala hata kaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vinatuhitaji kuvifahamu. Kwa hiyo tukasema kwa kuwa kifungo hichi hushikiliwa na zile nguzo nne, hivyo mtu anaweza tamkiwa hata jambo la asili, tunasema linaweza kutembea nalo. Kwa hiyo urithi mwingine unaweza ukasimama kupitia matamko. Kwa hiyo kuna matamko ambayo yanaweza yakasimama kwenye familia zetu yakatembea, kwa sababu kupitia wale waliotuasisi wanaweza kutamka. Kuna watu fulani wana nafasi kwenye familia. Ndio maana Mungu akasema uwaheshimu baba na nani na mama. Anasema wale ni Mungu wa kwanza duniani. Yule mama au baba akikutamkia tamko linasimama kupitia asili ya kuzaliwa, si umetokana na yeye, linasimama, liwe zuri liwe baya. Bwana Yesu asifiwe. Liwe zuri liwe nini? Liwe baya. Kwa sababu shetani yeye huwa anafanya kazi kwa utaratibu, kazi yake kutafuta hata vinywa vyetu. Lakini mtu mwingine mwenye nafasi anaweza akawa hata mume au mke, anaweza akakutamkia tamko na likasimama. Bwana Yesu asifiwe. Hata mzaliwa wa kwanza pia ana nafasi, anaweza akatamka neno na likafanya nini? Kama unabisha kaendelee kushindana naye, utaona kama hujapigana na ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni mlango. Mzaliwa wa kwanza ni mlango. Chochote cha kwanza huwa ni cha Mungu. Kwa hiyo huyu mzaliwa wa kwanza kama ameshikamana na Mungu, ana uwezo akatamka neno hata kupande wa Mungu akakuombea, hata kama una wadogo zako 100, lakini wewe ndio wa kwanza, likawasaidia. Lakini kama ameshikiliwa na adui, sikiliza, unaweza ukaitwa mchawi kisa kaka yako au dada yako ni mchawi basi. Kwa sababu yeye amefungua akaunti ya nini? Ya uchawi. Na nikakwambia hivi, hata adui au mchawi anapokuja kukuloga lazima angalie mlango wa kuingia kwenye familia. Uchawi hauwezi kutoka mbali akakuloga wewe, lazima awepo mtu wa kushirikiana naye kwenye familia. Huyu ndo ataruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndo atafanya nini? Kwa sababu hii madhabahu ya kifamilia yenyewe inatembea vizazi hata vizazi. Unapoinua ibada inatembea vizazi vinne. Kwa hiyo kila majira, kila kizazi lazima apatikane wa kuabudu. Mimi nakwambia ukichunguza kwenye familia yenu, hata kama mmezaliwa 10, mshirikina mmoja atapatikana tu. Atapatikana tu. Yaani huyu mwingine atapenda kanisani, atapenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hii nikakwambia madhabahu za adui ni mjanja. Kwa hiyo inawezekana akawa haendi kwa mganga, ikamwinulia hata dini ya mashetani. Unaelewa? Kwa sababu anajua sasa hivi ni science na teknolojia kwamba huyu mtu kwa mganga kwenye kile kijumba cha nyasi hawezi kwenda, kwa kweli amestaarabika. Kwa hiyo inaweza ikainua hata kupitia dini fulani ambayo haipo sahihi, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alisema siku za mwisho ni siku za hatari. Kwa sababu hii tujihadhari, watakuwepo makristo wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sasa siku za mwisho zipo na tunaziishi, makristo wa uongo wapo, na ndio maana hata Mungu mwenyewe aliruhusu. Ukiona uelewi, pima basi hiyo roho. Hata na mimi ukiona unielewi, piga magoti kwa huyu Mungu aliye hai, pima, muulize huyu Getu ni mtumishi au na yeye ni nabii wa uongo au ni mkristo wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu atakuthibitishia. Sikiliza, dalili mojawapo ukitaka kumjua nabii wa uongo, neno la Mungu kwake ni adimu. Hawezi kulitumia kwa sababu neno la Mungu ni upanga. Siku zote hawezi kukuletea injili akalisoma neno sawa sawa, ataleta staili yake, unaweza usielewe. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukasema dini ya uongo ipoje? Kweli utakuta msalaba kabisa, lakini utakuta hata watu wenyewe hawastawi. Ukishaona kanisa lolote halina kinachozaliwa, ujue kwamba nini hapo Yesu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kawaida ya kanisa lazima tukue, utukufu hata nini? Utukufu. Kwa hiyo utakapoona unasogea, utakapoona kanisa linasogea na maendeleo ya kanisa, Mkristo mmoja mmoja, uchumi kwanza unakuwa wa kanisa, lakini wa watu. Watu pia wanatakiwa wabadilike, watu wamche Bwana, watu wamwabudu Mungu. Hapo ndipo utakapopima hivi vitu. Lakini neno la Mungu litahubiriwa pasipo haya, kuionea haya injili, utajua hapa kuna Mungu. Mahali ambako hamna Mungu, neno la Mungu ni adimu kabisa. Utaambiwa tu utabarikiwa, elelelele, elelelele. Wewe unafikiri labda ndio unabarikiwa. Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana lakini?
Amina.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo utakuta hata mtu, yani ukimsikiliza vizuri, unaweza ukamsikiliza mwanzo mwisho hata usimuelewe kitu. Yaani atahubiri kweli lakini unajiuliza hivi huyu anamaanisha nini? Mtu atakwambia piga kelele, piga kelele, hamna chochote. Lakini utakuta sasa akija na miwa uongo bwana. Kila wakati yani kanisa lima zimesimama za hapa. Lakini akiambiwa cha kweli, Kwa hiyo unakuta shetani yeye huwa ni muongo. Anaweza akapitia njia hiyo. Akishapita hiyo njia, kuna namna ambavyo anaweza akawakamateni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usimshangae yule. Yule mwenzako ndio hivyo yuko kufunguka. Bora mwenzako kafungua moyo. Na wewe si ufungue moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwingine anaogopa kudondoka. Sikiliza, yule anayedondoka ni bora. Kwa sababu ukiufungua moyo wako, nguvu za adui haziwezi kukaa. Nguvu za adui zisipokaa ndani, kuna namna ambavyo Mungu atajithibitisha. Jamani, mbona mnamshangaa? Si wamemshika tu? Kwani wanamfanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukasema kwamba hizi nguzo nne zinachoachiliaga ni ibada. Kwa hiyo ili uweze kufikia ahadi au baraka za Mungu ni lazima uzivunje hizo nguzo nne za upande wa baba yako na upande wa mama yako, ndipo ujenge upande wa nani? Wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kuziishi au uweze kuzifikia zile baraka, baraka za Mungu zipo. Jana nilikwambia kila mtu ana mahali pake Mungu alipomkusudia kumbariki. Lazima hizi nguzo nne, kama unaishi ndani na mizimu, mizimu kazi yake nimekwambia ni kuruhusu giza tu. Ni kuruhusu giza, hamna kitu kingine. Kwa hiyo mzimu ndio unaweza kuruhusu mchawi, mzimu ndio unaweza kuruhusu kitu chochote. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anasema ni lazima uzivunje hizo nguzo ngapi? Nguzo nne ambazo tulizisoma. Lakini nguzo za Mungu, labda nikusaidie, nguzo za Mungu ambazo Mungu huziangalia ili mwanadamu aweze kupitisha baraka kwako. Nguzo ambazo Mungu anaziangalia. Akikuangalia Mungu, inawezekana unalia, unaomba kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya uchumi. Anapokuja akakuta nguzo wamesimama mizimu, Mungu hawezi kuruhusu hizo baraka, maana anasema yeye ni mtakatifu. Na hao mizimu, kinachowafanya wafanye kazi kwako, kinachofanya waishi na wewe ni kutokana na ibada ambazo umekuwa ukiziinua wewe au kwenye familia yenu. Kwa hiyo mnafanya wale mizimu wawe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo nasikia wameenda kuzifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile ibada ni ngumu. Ni ngumu sana. Ni ngumu mno, kwa sababu wale mizimu au mtu akishakufa, sikiliza, Biblia inasema kuna mahusiano gani kati ya walio hai na waliokufa? Ukisoma kwenye Wathesalonike anasema msitake kujua habari za waliofanya nini? Za waliolala, msije mkafanya nini? Mkahuzunika. Kwa hiyo unakuta huyu mtu anakuwa, kuna watu fulani, mimi niliwahi kumuona, nilikuwa na binti yangu mmoja yuko huko kanda ya ziwa huko. Anasema yeye kwenye familia yao babake ni mfanyabiashara, anauza samaki. Kwa hiyo ili aweze kwenda kuvua zile ziwa Nyasa, lazima kila mwaka, inawezekana nafikiri ni miezi kama hii ya 9 ngapi, lazima akabomoe kaburi la babake na mamake, ajenge upya ndio biashara iende. Ile ni ibada. Yaani kila mwaka anaweka tiles, mwakani majira kama yanabomoa. Mwakani tena. Sasa unaweza kujiuliza limebomoka wapi? Hata alijafanya nini? Lakini anavyofanya vile lazima apike chakula, aite watu kijijini wale. Ina maana ile ni sadaka, kwamba yeye anaashumu kwamba wale mizimu ndio wanaofanya ile biashara yake ya samaki ifanye nini? Iende. Kwa hiyo anapopika kile chakula, kile ni chakula, ni sadaka, kwa sababu chakula ni agano. Ndio maana sisi tunakulaga mwili wa Kristo na damu yake. Anasema yeye atakayeula mwili wangu na kuinywa damu yangu kwamba atapata uzima. Sawa watu wa Mungu. Kwa hiyo chakula cha matambiko ni agano. Kwa hiyo ukiwa Mkristo, ukiwa vile vyakula unajinajisi, unajiungamanisha na agano la yule mwenye ile madhabahu. Unajiungamanisha na agano la yule mwenye nini? Mbona mjibu sana mwailia sana? Mkiona kisenga kigwe huko mnaswauka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye anabomoa yale makaburi haya.
Alafu anayajenga kwa gharama kubwa sana. Halafu anapika chakula, wanaita watu kijiji kizima, wanafanya nini? Yeye ni mfanyabiashara. Kumbe alichokuwa anafanya pale, ile madhabahu, kwamba ile miungu, wazazi wake ndo wamekuwa miungu. Kwa hiyo akishafanya vile, kuna namna ambavyo anaisemea ile kwenye ile kaburi, na yeye alikwenda kwa mganga ndo akampa huo utaratibu. Nikakwambia kawaida ya miungu yenyewe hiwa inakuchagulia utaratibu wa ibada. Madhabahu yoyote lazima ihuishwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yoyote lazima ifanye nini? Iuishwe ili iwe na moto. Kwa kuwa sisi ni madhabahu ya kwanza, Mungu anatuangalia sisi. Ndio maana lazima makanisani, ukiona kanisa halina chakula cha Bwana bado halijatimia. Lazima tushiriki chakula cha nini? Lazima tushiriki ekaristi nini? Ndio maana yake. Kwa hiyo unaposhiriki vile, kwa kuwa wewe ni madhabahu, unahuishwa. Asubuhi nikawa naambia kama hujafunga ndoa, kuna vitu usitegemee vitastawi kwa sababu ushiriki wewe. Ina maana kwa sababu haushiriki, kuna vitu fulani haviwezi kufunguka kwenye maisha yako mpaka umekula mwili wa Kristo na umeinywa damu ya nani? Ya Yesu. Tunaelewana lakini? Kwa hiyo wewe unakumbatia dhambi. Unapokumbatia dhambi kukaa na huyo mume wa mtu au mke wa mtu, au unaona shida kwa ajili ya kwenda, yani ya kujiweka maisha yako ya usafi, kwa sababu ili ushiriki, ukishiriki ukiwa unatenda dhambi unashiriki hukumu. Ukishiriki kinyume unashiriki nini? Hukumu. Ndio maana hata kuna utaratibu wa makanisa, kuna kuungama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni nini? Ni mtakatifu. Anasema anaketi na mioyo iliyo tubu. Kwa hiyo nguzo ambazo Mungu akija anazotaka azione, anataka aone jina la Yesu. Akija kwako asipolikuta jina la Yesu, basi hafanyi kitu, kwa sababu amesema yeye alimkirimia jina lililopita majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Nimesema nguzo ambayo Mungu anataka iangalie. Nimekwambia zile nguzo 4 ambazo mtu anajengwa. Nikakwambia nyumba inajengwa na nguzo ngapi? Upande wa baba na upande wa mama. Lakini ukishazaliwa lazima ubatizwe, lazima umkiri Yesu. Kwa hiyo utajengwa na nguzo hizi. Ya kwanza ni jina la Yesu. Wafilipi 2 mstari wa 9 mpaka wa 11 anasema kwa hiyo tena Mungu analimwadhimisha mno. Anasema akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Kama una Biblia yako utaona imeandikwa pale Yesu Kristo ni Bwana kwa herufi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikakwambia nguzo ya kwanza ni hii, kwa sababu kilichozaliwa na mwili ni mwili. Kwa hiyo ukishazaliwa au ukishazaa mtoto wako, lazima umpeleke kwenye madhabahu ya Kristo ili jina la Yesu lihusike. Ndio nguzo ya kwanza Mungu atakayoiangalia. Ndio maana anasema mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa amepita kupitia njia ya jina la Yesu. Na ndio maana hapa amesema kila ulimi ukiri. Nikakwambia kwamba unapokuwa mdogo unasema nini? Utakaririshwa. Biblia inasema umlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa nini? Mzee. Ukisha kuwa mtu mzima umejitambua, lazima uokoke kwa kinywa chako. Kwa hiyo kuna mwingine ukimwambia swala la kuokoka anasema nimebatizwa. Kubatizwa ni kitu kingine. Walikubatiza wazazi wako ili kukulea katika njia ipasayo. Bwana Yesu asifiwe. Umesha kuwa mtu mzima, unatakiwa ukiri wewe kwa kinywa chako, kwa sababu tayari umepata nini? Ufahamu. Kwa hiyo jina la Yesu, anasema kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo kuokoka, mtoto wa Mungu, ni lazima. Kuokoka sio hiari. Yaani mbingu zinasema kuokoka ni hapo sasa penye kukiri hapo. Kuokoka ni lazima. Yaani wewe wakati Daudi anasema nalifurahia walivyosema twende nyumbani mwa Bwana. Mimi nakwambia kuokoka ni lazima, unakiri kidogo kidogo kwamba umpendi Yesu au? Hiyo ishara ya kwamba hatumpendi. Lakini anasema atakayempenda na yeye atampenda, asiyempenda na yeye vile vile ampendi.
Kwa hiyo nguzo ya pili anayotaka Mungu aikute ni damu ya Yesu. Nguzo ya pili Mungu anayotaka akija akiikuta kwako, anataka aone damu ya nini? Ya Yesu. Kitabu cha Waibrania 12 ule mstari wa 24. Huyu Mungu anasema atakapomwangalia huyu mwanadamu, yani pale unapokaa unaomba, unalalamika, wanakuniga, unalalamika watoto akili hawana, unalalamika ndoa haiendi, unalalamika uchumi hamna. Mungu ukianza kuomba, cha kwanza anaangalia hivi jina la Yesu lipo kwenye moyo au geresha? Anaangalia kwenye nini? Kwenye moyo. Halafu anaangalia hii damu ya Yesu kweli ipo? Waibrania 12, Waibrania 12:24. Nitausoma huu mstari kwa msaada wa Bwana. Anasema na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya Habili. Na Yesu mjumbe wa agano jipya. Inakakwambia kwamba akija Mungu huyu anaiangalia damu ya Yesu kama agano jipya, kwa sababu anasema ni damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Ina maana damu ya kwanza iliyomwagika ni agano la kale, kwa sababu damu ni uhai. Ndio maana nikasema lazima mtu ushiriki. Jikague kwenye maisha yako. Ukiona ushiriki chakula cha Bwana huko makanisani kwenu pia ni tatizo, kwa sababu damu ya Yesu kazi yake ni kunena mema, kubatilisha damu zote zinazonena mabaya kwa ajili yako. Hakuna ibada yoyote isiyohusishwa damu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata hapa tunapoimba tunaimba damu ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo unakuta maagano yanayoinuliwa hata ya kifamilia. Nikakwambia yule mtu atapika, yule mtu ataangusha ng'ombe. Kazi yetu kujisifia pale wameangusha ng'ombe mzima. Ile damu ndio inayohusika, wala sio nyama. Damu ndio inayofanya nini? Kwa sababu damu ni uhai na inamwagika kwenye ardhi. Lakini taarifa, nchi inarekodi kila kitu ya kwamba damu ilimwagika kwenye ukoo fulani, walikuwa wanafanya matambiko, walikuwa wanafanya hivi. Kwa hiyo ardhi yenyewe inaweza ikawazalia kinyume na Mungu alivyotaka iwazalie, kwa sababu Mungu yeye anaangalia damu kama uhai. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mmoja anasema sasa tuchinje ng'ombe. Kuchinja chinja. Unachinja katika jina la nani? Kama unachinja kuku wako unamtafuna tu, kuna shida gani? Lakini kama unamchinja kuku kwa ajili ya ibada fulani, ndio tatizo. Si tunachinjaga kuku wa dawa? Si mnasemaga huyu wa dawa au tuchinjage? Tena mganga anakupangia kuku wa blue, utamtafuta mpaka ushangae na unampeleka. Yule ndio shida. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia katafute kondoo, katafute hichi. Utakuta watu kweli tunafanya. Na damu ninazoongelea ndio kama hizo. Kwa hiyo unakuta we mwenyewe unapopeleka yule kuku, mganga anakuambia lete kuku, hujui anachokifanya. Ukweli ni kwamba anachokifanya anahitaji ile damu, anachokifanyaga ni ile ibada, kwa sababu damu ni uhai. Ndio maana wakati mwingine pia anakuchanja na chale, akiisha kuchanja hii damu yako ni uhai, tayari umemwaga nini? Damu. Bwana Yesu asifiwe. Tayari umemwaga. Kwa hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Tusichanje. Sawa watu wa Mungu. Mwingine anasema anachanja, anaweka dawa ya kichwa. Wewe hamna kitu kama hicho. Kuchanja hata kama unaweka dawa, hata kama unaweka panado kwenye kichwa ni dhambi. Kumwaga damu ni dhambi kabisa, hasa damu ya mtu pia. Kwa hiyo anasema na Yesu ni mjumbe wa agano jipya. Kwa hiyo damu ya Yesu ndio hiyo iliyomwagika kama agano ili kubatilisha zile damu. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo, pale agano la kale walikuwa wakimwaga damu. Kwa hiyo zile damu zilikuwa ni machukizo. Ndio maana Mungu akasema akamkirimia jina, lakini alimtoa msalabani. Ile kitendo cha huyu Kristo kufa pale msalabani, damu ilipomwagika ilikuwa ni ya ukombozi kwa ajili yetu. Ilikuwa ya ukombozi kwa ajili yetu. Yenyewe inanena mema, yenyewe haijawahi kuganda, yenyewe haijawahi kunena mabaya. Kwa hiyo Mungu akija anaiangalia damu ya Yesu. Kwa hiyo kuna mahali fulani bila damu ya Yesu kuhusika huwezi kuvuka kwenye hatua. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunaelewa kweli? Tunaelewa hapo kwenye damu hapo? Halafu unakula mawange. Bwana Yesu asifiwe. Kula mawange dhambi.
Sio mnaniangalia, hata mimi mwenzangu nilikulaga, nilikuwa sijui, alikuwa matamu hayo. Kwa mjomba wangu Mwakilumbi pale alikuwa anauzaga. Bwana Yesu asifiwe. Kula mawange nini? Damu ni uhai. Ukishachukua damu ukaipika ukaanza kula, ile damu ni uhai. Mara zote ni madhabahu. Madhabahu za mizimu ndio zinakula hivyo vitu. Sisi tukishakuwa kwa Yesu, unainywa damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa mwili alisema ni mzao wa mzabibu, alisema na lile zao la nini? La ngano. Hiyo tu, na inakuwa iko madhabahuni, haipo nyumbani kwako. Ukishaenda kununua ule mvinyo ule, hata kama wa madhabahuni, ukajimiminia nyumbani, au umekunywa komoni na ulanzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiseme hii mbona imechorwa msalaba. Lazima awepo kuhani aibadilishe kwenye ibada maalum, ndio inakuwa damu ya nini? Na lazima akupe nani? Mbona mjibu? Si ndio maana hata wainjilisti hawashirikishi wala makatekista, si ni kweli? Ina maana ni zile taratibu ni za kiroho. Ndio maana unakuta anakuja padri, anakuwepo mchungaji. Kwa hiyo ndio maana ziko huduma zile ngapi? Tano. Nikakwambia kila huduma Biblia imetafsiri, ina tafsiri yake. Hata na mimi sikushirikishi. Hiyo neema bado sijafanya nini? Sijaipata. Roho Mtakatifu labda aseme. Lakini kuna mahali Roho Mtakatifu akisema okay, lakini kama hajasema siwezi kufanya hivyo vitu. Kwa sababu ya utaratibu. Roho Mtakatifu ndio anayeongoza utaratibu wa ibada. Kwa hiyo zile mawange zile unapochinja ng'ombe hapo nimepaona, alafu kakinga ile damu, alafu kaenda kuweka kwenye mawange, ile ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni nini? Hata kama unachinja kuku ukakinga damu, mimi nilikuwa wa kwanza kupeleka kikombe, mimi nakwambia. Lakini zilinitesa sio kidogo. Ninakwambia kitu ambacho nakifahamu kweli, mratibu, usifikiri mimi naongea ukweli bwana. Hao ndugu zangu najua nikidanganya watanicheka hapa hapa. Ninaongea ukweli kabisa. Hata mimi mawange nilikula, wala sio uongo. Ila nilikuwa sijui. Kama ulikula ulikuwa haujui, haiwezi kuwa dhambi, si ndivyo? Lakini leo umejua, kila kesho imekula kwako, mzimu unapitia hapa. Kwa sababu umefungua nini? Mlango. Mungu ni Mungu wa rehema, ndio maana unakuta amevumilia, lakini leo amekuja amesema. Tumesema nguzo ya pili ni damu ya Yesu, lakini nguzo ya tatu ni neno la Mungu. Nguzo ambayo Mungu akija lazima aangalie kwako ili aweze kukushindia hiyo vita au kukujibu hayo maswali, lazima alikute neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi 10 ule mstari wa 17. Kitabu cha Warumi 10 ule mstari wa 17, na usoma kwa msaada wa Bwana. Anasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo huyu Mungu, nguzo ya tatu atakayoiangalia kwako ni neno la Mungu. Na nimekwambia neno la Mungu, imani. Unatakiwa uwe una imani katika hilo neno. Kwa hiyo hata unapoomba ukiwa sio msomaji wa neno la Mungu, huwezi kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tucheki kwanza na kitabu cha Warumi 1. Kitabu cha Warumi 1 mstari wa 16 mpaka wa 17, na usoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza, anasema na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikakwambia nguzo nyingine, Mungu akija anataka alikute neno. Ukiwa Mkristo kama sio msomaji wa neno, sikiliza, wakija makristo wa uongo watakudanganya. Atasema kwa jina la Ba Yesu, na wewe utasema amesema Yesu, kumbe amesema Ba Yesu. Kwa jina la Damas, na wewe utasema amesema kwa jina la damu ya Yesu, kumbe amesema kwa Damas, sio kwa damu ya Yesu. Kwa sababu hujui kusoma pameandikwa damu ya Yesu, anasema kwa Damas, kwa Damas, na wewe umeitika. Shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kulitamka. Kwa hiyo neno la Mungu likae kwa wingi ndani. Mimi kila ninachokufundisha si unaona nakusomea neno. Kila ninachokufundisha si nakusomea neno. Sikiliza, sijaenda chuo mwenzangu, babangu hajawahi hata kunipeleka. Sikwenda chuo, alinipelekaga Itwanga pale nikasomea kipaimara.
Bwana Yesu asifiwe. Ila baada ya kuokoka nikazidi kuwa hodari. Biblia nakaa nayo, ndio maana tunauzia pale ili ununue uendelee kusoma. Ukiokoka leo unateswa kama huna mtaji ndani wa neno la Mungu. Shetani haogopi kelele za maombi. Toka aende wapi, atakuuliza nitoke kwa kivipi? Lakini ukiwa na mstari wa kumwambia, shetani anaondoka. Kwa hiyo neno la Mungu kadri unavyolisoma likikaa ndani, sikiliza, maneno ya adui yanaondoka. Na hata ukiwa unaomba bila neno, maombi yako hayana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako hayana nini? Kwa hiyo mtu asiyesoma neno, neno la Mungu linakuwa adimu ndani yake. Kwa hiyo wakati fulani utahitaji neno, isipokuwa na hilo neno, maombi yako hayatakuwa na nguvu. Kwa mfano, unaweza ukawa unashangaa unapita labda hata kwenye bonde la uvuli wa mauti, unaona mtu anakuja anakukaba, lakini ukisema toka kwa jina la Yesu, anakuambia nakuona, anasema sitakufa bali nitaishi. Neno linakusaidia. Lakini unamwambia atoke aende wapi? Lakini ukimpa neno la Mungu, kwa sababu ni upanga, litafanya nini? Tumeelewa sasa? Neno la Mungu. Kwa hiyo hata Mungu anasema nikumbushe, leta hoja zako. Ndio na yeye anasema mimi Mungu siangalii kitu kingine, Yeremia 1:12, bali ninaliangalia neno langu tu nipate kulitimiliza. Kwa hiyo neno la Mungu hata ni rahisi kwenda kwa Mungu ukaambia Mungu, mbona ulisema utanibariki mjini? Mbona ulisema nitanibariki kijijini? Mbona sijaona? Umefunga ndoa hauna watoto. Umesema Mungu ulisema umebariki uzao wa tumbo langu. Utakapokuwa unamkumbusha kwa neno, anasema itakuwa rahisi. Mungu anasema analiangalia neno lake, kwa kuwa yeye sio mwanadamu hata aseme uongo, wala ajute wala abadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguzo ya tatu ni neno la ngapi? La nani? Nguzo ya nne ni Roho Mtakatifu. Mungu anapokuja au wewe unapokaa umlilie Mungu, yeye anaangalia Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kama Roho Mtakatifu hayumo ndani yako, sikiliza, kuna namna ambavyo baraka zako unaweza kupishana nazo. Kitabu cha Yohana 17 ule mstari wa 3. Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 3. Yohana 17 mstari wa 3, nitausoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Anasema kwamba na uzima wa milele ndio huu. Anasema kwamba wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Tusome Yohana 16 ule mstari wa 13 mpaka wa 16. Yohana 16 mstari wa 13 mpaka wa 16, na usoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Mstari wa 14, yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo kwangu na kuwapasha habari, na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia nguzo ya nne ni Roho Mtakatifu. Yule aliyefiwa anamaanisha uyatima, yani upweke wa kiroho. Alimaanisha uyatima wa kiroho. Ndio maana unakuta hata Yesu alipokufa wale wanafunzi wake walijifungia kabisa, walipata hofu, walikuwa hawajashushiwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo waliishi kwa hofu, kwa sababu waliona watachekwa, watadhihakiwa, maana walijidai sana walivyokuwa na Yesu. Lakini Yesu alipokuja akasema, subirini kwanza, niwaachilieni nguvu. Ile siku ya Pentekoste, baada ya Roho Mtakatifu kushuka kwa wote wenye mwili, mpaka leo unaona Injili, Paulo anasema haionei haya, kwa sababu tayari ana Roho Mtakatifu. Hata na mimi ninachohubiri, kwa sababu hii, huyu Roho Mtakatifu aliyoko ndani yangu ndio anaonipa ujasiri, vinginevyo siwezi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kabisa. Unaelewa? Sio kazi nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeelewa hizo nguzo nne. Kwa hiyo nilikuwa nakupa mbadala wa zile nguzo zinazoitwa mizimu.
Kwa hiyo ukiisha kuwa, hata kama umemwombea mtu, hata tukikuombea lazima tupande hivi vitu. Ndio maana tutakushauri kwamba okoka. Tukikisha kuwa umeokoka, ina maana mkubali Yesu. Hivi vitu vikiingia ndani yako na vikikaa kwa kumaanisha, adui hakufanyi chochote. Mimi nakwambia haliko pepo gumu kabisa, la haliko pepo gumu. Lakini zamani hata na mimi nilikuwa ninaogopa vile vile, lakini baada ya kumpokea huyu Roho Mtakatifu, anasema atawapasha habari. Ndio maana unaona Roho Mtakatifu anakufunulia siri. Anaweza akakupa siri za huko kwenu. Nikakwambia hata na mimi kuna mahali fulani unakuta nikuwa napata shida nikiwa huko niliko, lakini Roho Mtakatifu ananiambia ni wapi, unajua MTITU kuna kilichofanyika MTITU. Roho Mtakatifu ndo anayeleta siri zote, ndio anasema atawapeleka kwenye kweli yote. Anasema sio kwamba nataka nashindwa kukujibu wewe getu, hapana, lakini kule ulikoasisiwa zile nguzo bado zimesimama. Kwa hiyo kuna agano la mzaliwa wa kwanza lipo wa kike, lazima ulishughulikie. Mimi Mungu nikipata nafasi, hivi vyote havitakusumbua kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uelewe hivyo. Kwa hiyo natamani sogee kipengele kingine, maana tuna siku chache, lakini ukipata mafundisho pia yatakusaidia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi nguzo tulizozizungumzia ni madhabahu ya Mungu. Zile nguzo nne za kifamilia wanaoitwa mizimu, zile ni madhabahu. Na hizi nguzo nne ni madhabahu ya nani? Ya Mungu. Madhabahu au altare, wengine wanasema hivyo. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu au miungu imepachagua kukaa hapo au kuweka maskani. Ndio nasema huyu ana madhabahu, ina maana ana miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahuni au kama hapa inaweza ikawa madhabahu ziko za namna nyingi, ni mahali ambako Mungu amepachagua au miungu mingine imepachagua hapo kwamba itakuwa inakaa. Ndio maana kuna wengine pia wao wanapata shida, mnasemaga misoka, hiyo ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaijua misoka? Hatuijui kweli. Nye mwope ngefu. Eti shangazi wewe hujui misoka? Unaisikia wapi? Kwangu mimi. Shangazi wope ngefu nye. Anasema shangazi ya misoka ameisikia kwangu. Misoka ndio mizimu jamani, si ndio hiyo hiyo mnaijua? Misoka ndio nini? Mizimu ndio inaitwa misoka. Misoka si Kinyarugusu, mizimu Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nguvu ya sadaka juu ya madhabahu. Nimekwambia madhabahu ni mahali ambapo Mungu au miungu imepachagua kukaa. Kazi kubwa ya madhabahu au madhabahuni pia ni sehemu ya kwenda kufanya ibada, lakini pia ni sehemu ya kusogeza sadaka. Ni mahali watu wanapoenda kuongea na Mungu wao, ni mahali watu wanapopeleka haja zao, ni mahali wanapoenda kujiuliza maswali yao. Ndio maana sisi hata Jumapili tunaenda kanisani. Kila kanisa lazima unakuta kuna madhabahu. Sisi tunaendaga kwa heshima watu wa Mungu, tukiamini kwamba Mungu yupo hapa, si ndio? Kwa hiyo nikakwambia kuna nguvu ya sadaka kwenye madhabahu, iwe ya Mungu aliye hai au iwe ya miungu. Zote zinaitwa nini? Madhabahu. Madhabahu ziko mbili tu, ya Mungu aliye hai na ya adui basi. Kwa hiyo sadaka ni kitu chochote chenye thamani anachokitoa mtu. Ili kiitwe sadaka, kwanza kinakuwa na thamani. Ili kiitwe sadaka kinakuwa na nini? Anachotoa mtu kwenye hiyo madhabahu, iwe ya Mungu huyu aliye hai au iwe ya miungu. Kwa hiyo sadaka inayoinuliwa na mtu ya thamani kwenye hiyo madhabahu lazima iwe, yani ithibitike, na lazima ijibu kulingana na nini? Na uthamani wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo sadaka huwa ni kiungo muhimu sana katika ibada aifanyayo mtu yoyote, iwe kwa Mungu aliye hai au kwa miungu. Kwa hiyo hakuna ibada isiyokuwa na sadaka. Nikakupa mfano, nikakwambia yule baba aliyekuwa akibomoa makaburi kila mwaka na kujenga, yeye aliamini kupitia sadaka ya kujenga makaburi ndiyo utajiri wake unathibitika. Kwa hiyo kuna na mwingine kupitia sadaka anazopeleka kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu amempa kitu mbato, kwa hiyo inabidi awe anapeleka sadaka kila baada ya muda, akiamini ndio amefanikisha biashara yake.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi hatuendagi kweli? Sio wanatupaga na vitu tunachimbia hadi kwenye mashamba huko. Halafu vinaanza kula watoto. Halafu vinaanza kula nini? Kuna watu jua walijilia watoto wao wenyewe, alafu akasema chewi lile che chako. Atige chewi lile che chako. Walijilia watoto wao wenyewe alafu hawakujua. Na kuna wengine walijua, lakini kuna wengine pia hawakujua. Kwa sababu yeye anafikiri mganga hawezi kukusaidia. Mganga hawezi kukufanya nini? Kwenye Biblia Yesu aliweka zile huduma tano. Alisema kuwepo na mitume, kuweko na manabii, kuweko na wainjilisti, wachungaji. Unanielewa? Na pamoja na nani? Wainjilisti, wachungaji, mitume, manabii na nani? Na walimu. Kwa hiyo hata na shetani naye ana huduma zake tano mwenzangu. Kuna mizimu, kuna wasoma nyota, kuna waganga. Na zenyewe ni huduma tano, unajua? Na zenyewe nazo ni nini? Kwa hiyo ukienda kwa mwinjilisti ataongea habari za Yesu. Ukienda kwa nabii anaongea habari za nani? Ukienda kwa mwalimu anaongea habari za nani? Ukienda kwa mchungaji anaongea habari za nani? Kwa hiyo wote wanaujenga mwili wa. Lakini ukienda kwa mganga anaongea habari za shetani. Ukienda kwa mizimu itaongea habari za shetani. Ukienda kwa msoma nyota, mpiga ramli anaongea habari za nani? Za shetani. Wote wanaujenga mwili wa shetani. Kwa hiyo usijiite sema mimi nilienda kwa mganga, sijaenda kuroga mtu. Kupiga ramli dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kupiga ramli nini? Nikakwambia siku hizi shetani anajua inawezekana usiende huko kumihago. Kwa hiyo atakuinulia nabii wa uongo. Ukishaona umefika hata pale unataka unabiliwe tu, unabiliwe na wenyewe, huo ni uganga. Kuna watu wana tabia hiyo, anataka aende kwa mtumishi aanze kumwambia unajua wewe kwenu kuna hivi, unajua wewe kwenu kuna hivi. Huko nako ni kupiga ramli. Kwa sababu Paulo akasema hawezi kuionea haya injili, injili ya amani isiyokwenda kugombanisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu baada ya kutoka kwa hao watumishi, hao makristo wa uongo, kashaambiwa sijui fulani ni mchawi, alitoka huko akarudi nyumbani akaenda kufarakanisha familia. Sio sawa. Tunaelewa? Lakini jiazali, hizo zote nazo ni nini? Ni ramli. Kwa hiyo tumesema sadaka ni kiungo muhimu sana katika ibada. Kwa hiyo hakuna ibada anayofanya mtu isiyokuwa na sadaka. Sisi Wakristo, sadaka yetu kuu tunayoiadhimisha ni sadaka ya damu ya nani? Ya Yesu. Ndio maana nasema na Yesu mjumbe wa agano ya damu ya kunyunyizwa. Agano jipya la damu ya nini? Ya kunyunyizwa, aliiachilia yeye kama sadaka. Kwa hiyo sisi tunapotoa sadaka ya nje ni kiashiria cha ile ya ndani ya Kristo ili iweze kunena mema, kwa sababu nimekuambia damu ni uhai, lakini damu inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone mistari michache hapa. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kitabu cha Mwanzo 22, Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili, na usoma kwa msaada wa Bwana. Anasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, e Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Juu ya mlima mojawako nitakaofanya nini? Nitakao kuambia. Tucheki na kitabu cha Mathayo 6 ule mstari wa 21. Kitabu cha Mathayo 6 ule mstari wa 21. Mathayo mtakatifu 6:21 anakwambia, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakwambia unapofanya ibada yoyote lazima sadaka iwepo, ihusike, kwa sababu sadaka inamfunua Mungu wa hiyo madhabahu. Kama hapa tunapotoa sadaka kwenye madhabahu hii, lengo letu yule Mungu tunayemuomba, huyu tunayemwabudu, huyu tunayemhubiri kwenye hii madhabahu ya Betheli, lengo letu ajifunue. Ndio maana tukiomba unaona anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukiomba unaona anafanya nini? Eti tunaonaga kabisa anavyoponya.
Kwa hiyo kazi kubwa ya sadaka ni kumfunua Mungu na kukuunganisha wewe na Mungu aliye hai. Kwa hiyo sadaka ni kitu cha kiroho. Unapotoa katika ulimwengu wa mwili, ile inaalika ile ya kiroho ya Yesu. Yenyewe kazi yake ni kuialika. Ya Yesu inakuja katika ulimwengu wa roho. Wewe unafungua. Ndio maana nasema utakalolifungua duniani na mbinguni limefanya nini? Limefunguliwa. Kwa hiyo ukitoa huku duniani katika mwili, kwenye ulimwengu wa roho tayari mbinguni inafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakapo tena toa sadaka kwa mganga wa kienyeji, na yeye yenyewe inaashiria ile adui. Lakini kumbuka Yohana 10:10 anasema yeye alikuja tuwe na uzima. Kwa hiyo atakapoiachilia ile damu ya Yesu, wewe unapata uzima, halafu unakuwa nao tele. Lakini ukitoa huku kwa mganga wa kienyeji, kwenye mizimu huku, kwa wasoma nyota huku, sikiliza, unafungua akaunti ya mateso. Shetani yeye akija anakuja kukupiga, na Mungu hawezi kuwa shahidi, kwa sababu Mungu hawezi kukuingilia. Ndio maana alisema kwamba ninakupa shauri uchague uzima au uchague nini? Mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka inaweza kuwa ni kitu chenye thamani chochote. Unaweza ukapeleka kwa mganga nguo na yenyewe ni sadaka. Unaweza ukaleta madhabahuni nguo na yenyewe ni nini? Unaweza ukapeleka chakula na yenyewe ni sadaka. Unaweza ukapeleka na huku madhabahuni kwa Mungu na yenyewe ni nini? Ni kitu chochote. Chochote lazima kihusishe moyo wako. Ndio maana anasema mahali hazina yako ilipo na huo moyo ndio utakaa hapo. Kama moyo wako uko kwa waganga wa kienyeji na hazina yako iko huko huko, kwa hiyo utakuta huyu mtu ukimwambia kwamba bwana kuna nambika, atabeba gunia atapeleka la mahindi. Ukimwambia kanisani kuna sadaka tunatakiwa tuchangie, labda kuna huduma, labda tunajenga kanisa, labda kuna ibada yoyote, anabeba kisado cha mahindi. Kwa hiyo hazina yake iko wapi? Kwa hiyo siku utakapolia matatizo, yule Mungu wa kule shetani wa mizimuni kule ndo atakusaidia. Huyu hayupo, kwa sababu hazina yako imejaa wapi? Hapo mbona mjibu vizuri? Hapo mbona mjibu vizuri? Jamani, si tunajifunza. Haya mafundisho yatakusaidia. Inawezekana leo unaweza usione umuhimu wake, lakini mimi nakwambia ipo siku yatafanya nini? Kwa hiyo unapowekeza sadaka nyingi huko na huko huko ndiko ambako, sikiliza, mtu ambaye moyo wake huwa haupo ibadani hata sadaka hawezi kutoa. Mtu ambaye moyo wake hauko ibadani, mtu ambaye huwa moyo wake hauna Mungu, hana thamani kwake, hata ukimwambia atoe sadaka kwake ni upuuzi. Lakini mtu ambaye moyo wake uko huko, sikiliza, sadaka hata madhabahuni anachambuliaga kwenye mfuko namna hii, anatafuta zile chenji chenji 200 200 zile. Kwa hiyo kama Mungu ulimuona wa 200 atakujibu sawa na 200 yako. Lakini kama 1000 unaenda kunywa kijombelo, basi huyo Mungu wa kwenye kijombelo atafanya nini? Sasa mbona hapo haujibu? Msio mnanyamaza, mimi nawapa tu maarifa. Ukitaka utoke mahali pengine, sikiliza, sadaka inamfunua Mungu. Inawezekana unakuwa haujui au unajua, sadaka inamfunua Mungu. Huku mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa naona kuna matego mazuri sana. Unafikiri alikuwa watu wanakufa kwa sababu ya nini? Si sadaka? Nani anajua matego? Hatujui eti. Matego bwana, mimi nilishayaona hapa hapa Dabaga, wala sio mahali pengine. Unateketea ukoo mzima. Bwana Yesu asifiwe. Yule mpaka huyo mganga usike kuua ukoo mzima, ni sadaka amepeleka. Ni sadaka amefanya nini? We mtu anasaga ng'ombe kwenye rigagala, anapeleka kwa mganga mihago. Unategemea ni afu kanisani anaenda kukulogea ng'ombe. We unataka ulogololewe, unaleta nini? Shilingi 200. Yule aliyotoa ng'ombe na yule aliyotoa 200, nani anatoka? Mungu ni Mungu wa nini? Hazina. Akisema jamani, mbona huyu mtu nikiangalia kwenye kitabu cha mwanakondoo hayupo, lakini naona kule kwa shetani hazina yake iko nyingi. Kwa hiyo wacha shetani amsaidie, wacha shetani amshughulikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mahali pengine ukakuta unaomba sana, maombi yako hayajibiwi. Sio kwamba Mungu kiziwi, sio kwamba Mungu asikii, lakini moyo wako hauhusiki. Moyo wako haufanyi nini? Nimekwambia ni kitu cha thamani. Kama kweli hiyo 200 ndio thamani yako ulionayo, Mungu anaipokea. Lakini kama sio 200 thamani yako, Mungu hawezi kuipokea. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali, hivi kweli mimi tunaweza ngatoa sadaka 200? Hebu niangalie tu, hivi kweli nikitoa mimi sadaka 200 Mungu anaipokea kweli? Tuongee ule ukweli. Uwezekani ukavaa wax la 30,000, umevaa sweta la 50,000, alafu sadaka unapeleka madhabahuni 200, wewe umelogwa.
Huyu Mungu lazima umuhuzunishe huyu Roho Mtakatifu. Nimekwambia nguzo nne, akija akutane na Roho Mtakatifu, yuko ndani, amefurahi, amefurika, anafurahi ndani yako kulingana na vile ambavyo unamlingana Mungu kupitia ibada zako. Huyu Mungu anasema kwamba atakuwa shahidi mwepesi kabisa, lakini watu wengi tumefungwa kwenye eneo la sadaka, na ninakwambia kwamba kila kifungo unachokiona sadaka lazima ihusike. Nikakwambia tulipokuwa tunaongea tunaomba kwa habari ya mtitu, tuliona kwamba wale walioasisi wanasema walitoa mbuzi mweusi na kondoo, ile ilikuwa ni sadaka kwa miungu ili kuliasisi giza. Wakasema tulisema kwamba hapata simama injili, ndio maana tukaweka giza, kwamba hata sisi tunashangaa huu mkutano umekujaje kujaje, kwa sababu sisi tumeloga miaka mingi, hata anayeandaa anachemka. Ni kwa sababu hii sadaka ya mbuzi sisi tumechimbia. Unaelewa mtu wa Mungu? Sasa sisi tunataka kutoka. Yule mbuzi anakuhusu akuhusu mwenzangu? Mimi nakaa mtitu. Mimi nishahama siku hizi kwetu Kilimanjaro. Bwana Yesu asifiwe. Nilihama mimi, hata nikifa hata siji mwenzangu. Unaelewa mtu wa Mungu ni nini? Sadaka ndizo zilizotufunga. Ili uweze kutoka, anasema kwamba tuzivunje hizo nguzo nne. Zinavunjwa vipi? Kwa njia ya sadaka, kwa sababu hata ulipofungwa ilikuwa ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumeshaenda kwa waganga kutafuta utatuzi, kutafuta majibu ya maswali kwenye maisha yetu, kwa watoto wetu. Tumepeleka sadaka, wengine tumepeleka kuku. Wewe kuku unapelekaga kwa waganga, kanisani hata siku moja hujawahi kupeleka. Sasa ukija kuomba hivi, mchungaji akikuombea maombi atakuja kweli? Vitu vingine jifikirie tu, hata kwa akili ambazo hazihitaji kwenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeelewa eh? Mponege hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Lakini ukipona kwenye eneo la sadaka, hata kama hujui kuomba, ukainua sadaka, mimi nakwambia kuna mahali utatoka. Hata kama hujui kuomba, ukiinua sadaka, kuna mahali utafanya nini? Chochote unachotaka kukifanya kwenye maisha yako, uwe mwepesi wa sadaka, unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachotaka ukifanya kwenye maisha yako, uwe mwepesi wa kutoa nini? Sadaka. Mimi nasemaga hivi, huwa najifunza kwa wazungu sana. Fikiri kwamba huyu Mjerumani, hawa wamisionari wamepita kipindi cha nyuma sana. Sasa hivi unaona mtitu bado ni kijijini, hata barabara ya lami hatuna, si ndivyo? Bado tuna barabara ya vumbi, bado hatuna maisha ya vile. Lakini fikiri ile miaka ya 50 alipokuwa anapita mtitu palikuwaje? Anapita vijijini palikuweje? Lakini ndio waliotujengea makanisa, si tunaona watu wa Mungu. Lakini unaona wale wenzetu, ile ilikuwa ni sadaka, wakimjengea Mungu madhabahu, kumtambulisha huyu Mungu kwetu. Ndio maana mbegu walioipanda hata na sisi leo tunahubiri ni kwa sababu tumepitia huko. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri wazungu wanakaga wanaomba kama unavyoomba wewe hivyo? Kwa sababu sadaka zile walizozitoa baba zao kwa sababu zina nini? Zinanena mema. Nikakwambia unapofanya ibada ukiinua sadaka vizazi hivi. Kwa hiyo sasa hivi ukiona kweli wanafanya maovu, lakini neema ya Kristo ipo, kwa sababu sadaka walizoinua baba zao ndio zinawabeba. Kwa hiyo sisi tunaitembea kwenye mateso kwa ajili ya sadaka walizoinua babu zetu, ndio na sisi zinatutesa. Kwa hiyo miungu. Sasa umejifunza? Umejifunza. Tunaelewa. Lakini kwa hiyo anza kuandaa sadaka yako, na kesho nitakufundisha tena zaidi. Kimsingi ziko sadaka nyingi sana, lakini tunachotaka sadaka ambayo tunajifunza hapa ya kututoa kwenye madhabahu. Ndio maana tumesema nguvu ya sadaka juu ya nini? Madhabahu zilizotushikilia hasa za asili, si ndio somo tuliotujifunza? Kutukuza, ninakuinua maana unastahili.
Ninakutukuza, ninakuinua, maana unastahili.
Hata leo hii nimelisikia neno lako.
Hata leo hii nimelisikia neno lako.
Wewe ni Mungu wangu, hakuna zaidi yako.
Wewe ni Mungu wangu, hakuna zaidi yako.
Nami ninashuka na kuanguka na kunyenyekea mbele ya kile kiti chako cha rehema na neema.
Nami ninashuka na kuanguka na kunyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema na neema.
Unipokee Bwana kama mwana mpotevu.
Unikupokee Bwana kama mwana mpotevu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu cha shetani.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu cha shetani.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde.
Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde.
Ile roho ya mpinga Kristo iliyopambana na baba zangu na mama zangu isinishinde, nitoke kwenye vifungo, kwenye magonjwa, kwenye urithi wa umasikini, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ile roho ya mpinga Kristo iliyopambana na baba zangu na mama zangu isinishinde, nitoke kwenye vifungo, kwenye magonjwa, kwenye urithi wa umasikini, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Ukiwa uondoke Kwenye maisha Asante Yesu.
Ukiwa uondoke kwenye maisha yangu. Asante Yesu. kwa kunipokea.
Kwa kunipokea.
Kwa kunikubali.
Kwa kunikubali.
Amen. Pigie Yesu makofi.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asante. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Nami ninaachilia damu yako Yesu ukapate kumtetea na kumshindia.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yesu asante kwa ajili ya mtoto huyu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Rikandarabashanda.
Katika jina la Yesu.
Rimandarebesaika.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yesu. Yesu asante Baba kwa ajili ya watoto wako Riposaka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo mauti iondoke.
Kwa jina la Yesu.
Huo ukiwa uondoke. Hiyo roho ya mateso iondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba, uhimidiwe wewe kwa ajili ya mtoto wako huyu, nami naachilia damu ya Yesu ikawe ushindi katika jina la Yesu.
Huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Chomoka, chomoka, chomoka. Fire, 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 fire. Rakapasakaramando. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Kila ina mateso, kila ina vifungo, kila ina laana, chomoka, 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 chomoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chomoka, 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 chomoka.
Ninaachilia moto, ninaachilia moto, kwa huo moto, huo moto wa damu ya Yesu, huo moto wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haya matatizo, haya matapiko, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba ninaachilia moto, Baba ninaachilia moto, Baba ninaachilia moto, huo moto wa damu ya Yesu, huo moto wa damu ya Yesu, riboshanda rimandarabosiki, katika jina la Yesu, katika damu ya
Kila aina ya mateso, kila aina ya maagano, kila aina ya matatizo, kwa jina la Yesu. Rakapasakaramando ramamandorika, chomoka, chomoka, chomoka. Haya, ondoa utoke, utoke, utoke.
huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, ndio hivyo alivyomlisha Baba, naachilia moto.
Haya, chomoka, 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 chomoka. Haya, baba, wewe mzima wa bibi, mzima wa bibi, chomoka humo ndani, chomoka, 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 chomoka. Rakapasakaramando. Huo ni moto, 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 huo ni moto. Fire, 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 fire. Kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ya mauti, kila aina ya vifungo, chomoka, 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 chomoka.
Kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio hiyo damu ya Yesu ipite, hiyo damu ya Yesu ipite, hizo chale, hivyo vyakula, huo moto, ndio huo moto, hiyo damu ya Yesu, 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 ndio toka, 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 ndio kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, ndio naachilia moto, naachilia moto, hii nafsi itoke kwenye mateso, kila agano, kila agano lilojificha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Rakapasakaramando, rakapasakaramando, rakapasaka, chomoka. Huo ni moto, huo ni moto. Fire, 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 fire. Panda, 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 kwa damu ya Yesu. Chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu. Rakapasakaramando, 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 kwa jina la Yesu.
Baba, ninamvua mateso yote yavuliwe, yavuliwe, mateso yote yavuliwe kwenye maisha yake, kwa watoto wake, hayo mateso yavuliwe, hayo mateso yavuliwe.
Huo ni moto, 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 kwa jina la Yesu.
Riaposiki rinderebeshanda rimandarebesaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rakapasakaramando, rakapasakaramando, kwa jina la Yesu. Baba, tunafungua, atoke, atoke.
Ndio tokeni, ndio tokeni, ndio toka, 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 toka huo mzimu, toka huo mzimu, toka huo mzimu, toka huo mzimu.
Huo mzimu wa mwili, mzimu wa damu, chomoka, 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 chomoka.
Nina amani. Nina amani.
Amani.
Rakapasakaramando, kwa jina la Yesu.
Amina. Rimandareboshanda bakuri andaribosika.
Rakapasakaramando.
Ndio tunaachilia hiyo damu.
Haya, chomoka, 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 chomoka.
Toka, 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 chomoka.
Fire! Chomoka,